Kwa hiyo watu wengi wanamwabudu Mungu pasipo kujua namna gani wamwabudu. Paulo akaona lile tatizo pale, amekwenda mahali anakuta watu wanafanya ibada pale, wanaabudu. Baadaye akawashangaa kweli. Kwa nini? Kwa sababu namna yao ya kufanya ibada na kumtafuta Mungu ni tofauti na kanuni zake. Wagalatia sura ya 2 na mlango wa 8 anasema hivi, Wakolosai sura ya 2 na mstari wa 8 anasema hivi, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Yaani kwamba kuna elimu mlionayo, hiyo elimu iko ndani yenu, ambayo elimu ile imewafanya ninyi kuwa mateka, kwamba mna mila za makanisa mliokuwa mnaabudu. Kwa hiyo toka mnazaliwa mnakuwa mpaka leo mnajua kabisa Yesu huwa yukogo hivyo. Yaani kuna picha na sura mnayo kwenye akili zenu kutokana na mafundisho ya awali mlipokuwa mmeokokea ama kwenye makanisa mlikokuwa mnaabudu, kwa mnaamini Yesu huwa yukogo hivyo. Na kwa sababu hiyo mnajikuta mnachengana naye. Kwa kuna mila ziko ndani yenu ambazo mila zile hazitawafanya mfike mnakokwenda. Mungu alipokuwa na watuma watoto wake mahali popote, walipokuwa wakienda kupeleka habari njema, jambo la kwanza alikuwa anawaagiza wavunje madhabahu za eneo lile, kwa sababu zisipovunjwa hakuna msingi mpya utaingia ndani ya wale watu. Kwa hiyo jambo la kwanza, msingi wa kale uvunjwe kwanza, hawa watu wajengewe msingi mpya. Kuna mila mnayo toka awali ya namna ya kumwabudu Mungu, ambayo mila ile imewafanya kuwa mateka, na ndio maana Yesu hamuoni ijapokuwa mnamuita Bwana wenu. Nani ambaye ataamini imani ulionayo katikati ya ndugu uliozaliwa nao? Nani atakayeamini? Hayupo atakayeweza kuamini, kwa sababu mimi niamini, unaniambia nimwamini Yesu maisha yako yote toka umeokoka, unasema sijui Yesu anaokoa, mpaka leo sijawahi kuona mabadiliko kwenye maisha yako, kwamba angalau basi umemove kutoka hatua ya kwanza na kwenda hatua nyingine. Na hilo ndilo tatizo kubwa sana ambalo watu wengi wanafanya, kwamba wanafanya ibada ya kumwabudu Yehova aliyeumba ulimwengu bila kujua namna gani wamwabudu. Na ndio maana unamkuta Mungu sasa hawezi kuwajia akatatua kesi mnazopitia akawa Mungu kwenye maisha yenu. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna ya kuabudu ambayo mko nayo si sawa na Mungu anavyotaka. Sasa naomba unisikize kwa makini. Pale anasema kuna watu wamefanywa mateka kwa sababu ya elimu zao, elimu walizopewa toka mwanzoni. Kuna namna unaweza kumtafuta Mungu na usimpate na usione nguvu zake hata kidogo. Kwa nini? Kwa sababu ya namna na mila ulizojengewa na kule ulikotoka. Na ndio maana utakuta biashara zinakwama. Ndio maana utakuta familia zinakuwa na matatizo. Utakuta watu wanakuwa na magonjwa mbalimbali, ijapokuwa wanakuambia wao wana Mungu, wanamwabudu Yesu. Lakini je, tujiulize mimi na wewe, Yesu gani unaweza kumwabudu na ukampenda akaishi ndani yako na ukawa ni mtu wa magonjwa kila kunako kucha? Kuna maisha ambayo mnaishi leo, hata kama ufanye nini hautakaa uone nguvu za Mungu. Hata kama ufanye nini milango haitafunguka. Hata kama atokee malaika sasa hivi hapa, hakuna kitu kitafanyika. Kwa nini? Kwa sababu ya namna ambavyo wewe umejijengea. Kuna mila, kuna misingi unayo toka mwanzo, iko ndani. Kwa hiyo unapokwenda kanisani ama kwenye makanisa ya kinabii, unakuwa na msingi wa kanisa ulilotoka. Kwa hiyo hata kama tukikuwekea mila nyingine tukakuhubiria, hakuna kitu kitafanyika. Kwa nini? Kwa sababu una msingi wa awali. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kujenga msingi juu ya msingi wa mtu mwingine. Kwa mfano, hii ni nyumba nataka kujenga kwa mfano, si ndio? Nataka kujenga, si kweli? Sasa huu ni msingi. Siwezi kujenga msingi juu ya msingi mwingine.
Ili nijenge msingi wenye uwezo wa kubeba ghorofa, lazima nivunje msingi wa awali. Kwa nini? Kwa sababu sijui namna msingi ule ulivyojengwa. Kwa lazima niuvunje, nijenge msingi mwingine. Kwa kuna vitu, kuna mila, kuna ustaarabu, kuna utaratibu, kuna namna ya kuimba, kuna namna mko nayo. Ile namna mlio nayo sio namna ya Mungu. Kwa hiyo mnajikuta ile nguvu ya Mungu haiwezi kuoperate ndani yenu kwa kiwango kikubwa. Na hakuna mtu unaweza kuwa huru kwenye maisha yako mpaka ukubali kujenga mila na msingi wa mtu aliyetumwa kwa ajili yako, ili akutoe pale ulipo akupeleke mahala pengine.